Wizara ya Maji imetekeleza agizo la Rais Samia Suluhu Hassan la kukamilisha mradi wa maji wa Mto Mbaka wiki moja kabla ya kukamilika kipindi alichotoa Rais hivi karibuni alipofanya ziara wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Akikagua mradi huo uliofikia asilimia zaidi ya 50, Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi amesema mradi utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 4 na mji wa Tukuyu utapata maji kwa asilimia 95 utakapokamilika. Aidha, Mahundi amewataka wananchi kutunza miundombinu ya maji ili wananchi wanufaika na miradi ya maji inayotekelezwa na serikali, kwani imetoa fedha nyingi kutekeleza miradi ya maji.
Tarehe ya leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Ni mradi mkubwa wa maji, mradi wa Tukuyu mjini, mradi ambao chanzo chake tunaona hapa nyuma maji ni mengi, pamoja na kwamba ni kiangazi, ni mto ambao unakwenda almost kwa mwaka mzima. Mto Mbaka ni mto ambao tunautarajia utuletee mabadiliko ya upatikanaji wa maji katika mji wa Tukuyu. Mto huu umeweza kuvumbuliwa na wataalamu wetu wa Wizara ya Maji, wenzetu ambao wako kwenye ofisi ndogo ya mamlaka hapa Tukuyu mjini, wakiwa wanashirikiana na mamlaka ya Mbeya mjini. Mto huu tunautarajia tuweze kukamilisha mradi utakaofikisha upatikanaji wa maji katika mji wa Tukuyu kwa asilimia zaidi ya 95 kufikia mwaka 2025, ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kunadi maji mijini kupatikana zaidi ya asilimia 95 ifikapo mwaka 2025. Kupitia mto huu, Mto Mbaka, tunatarajia kukamilisha mradi wenye thamani ya zaidi ya bilioni 4.5, na mradi huu tumeweza kufikia thamani hiyo ambayo serikali tunaendelea kutoa fedha mpaka dakika hii tumeweza kuwafikishia bilioni 1.8, mradi ambao uliweza kusanifiwa upya na wataalamu wetu wa ndani ya Wizara ya Maji kutoka bilioni 21 ya awali ambayo mkandarasi angetekeleza, lakini kwa kupitia wataalamu wetu na wakandarasi tunaenda kutumia bilioni 4.5. Tunaona namna ambavyo mamlaka ya maji ya Mbeya pamoja na Tukuyu wameokoa fedha nyingi za serikali, na hiki ndicho tunachokihitaji, tuweze kujenga miradi mikubwa lakini yenye tija, yenye kupunguza gharama za uendeshaji. Lengo, mradi unapoanza kutumika na wananchi, thamani iwe inayowezekanika kuendeshwa na wananchi. Mradi huu tuliweza kupewa maagizo na Mheshimiwa Rais pale alipotembelea wilaya ya Rungwe tarehe 7 ya mwezi wa 8 2022, na akatoa maagizo kwa kupitia waziri wetu, kiongozi wetu mpendwa Jumaa Hamidu Aweso, baada ya miezi miwili, kwa maana ya mwezi wa 9 na wa 10, tuweze kuhakikisha tumetoa maji hapa na kuyafikisha Tukuyu mjini umbali wa kilomita 9.5. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais ametupatia fedha za awali, tayari mradi huu wataalamu wetu wa ndani wameweza kusimamia usiku na mchana kuhakikisha agizo la Mheshimiwa Rais linakamilika. Na kwa kufikia tarehe hii ya tarehe 30 ya mwezi wa 9 2022, miezi miwili kasoro wiki moja ile aliyotupatia Mheshimiwa Rais, jana tayari wataalamu wameweza kufanya majaribio ya bomba kuu la kilomita 9.5 ambalo kilomita moja lina ukubwa wa kipenyo cha mita 12, inchi 12, na kwa kilomita 8.5 inchi 10. Ni bomba kubwa ambalo tunalitarajia litapeleka maji mengi kwenye mji wa Tukuyu, na baada ya hapo wataalamu wetu wataendelea na kilomita 20 za kuhakikisha tunayasambaza kwa wananchi. Huduma hii tunaendelea kuifanya mahususi kwa kuendelea kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wananchi wanasogezewa huduma ya maji. Kwa hapa mji wa Tukuyu tunaona kabisa mafanikio ni makubwa. Maji sasa yanakwenda kuingizwa kwenye laini ambazo tayari zilikuwa zikitumika toka awali, toka kipindi cha mkoloni. Wito wangu kwa wananchi kuendelea kutoa sapoti kwa wataalamu wanapopita kwenye maeneo yao kupitisha miundombinu yetu ya maji. Kwa hapa mjini Tukuyu, kuanzia kesho tunatarajia maji haya tunayoona yanatiririka hapa.
Yatapita kwenye muundombinu wa bomba kuu lililojengwa, yataingia kwenye tenki dogo lililojengwa pale na kuona kwamba tunaingiza sasa kwenye miundombinu ambayo ilikuwa ikishatumika. Wale wote ambao tayari walikuwa wakimiliki miundombinu ya mabomba ya maji wanakwenda kupata maji. Wale ambao walikuwa wanapata kwa mgao mkali, tunafahamu Tukuyu mjini pamekuwa na mgao mkali wa maji, tunakwenda kuupunguza kwa kutumia sehemu hii ya mradi iliyokamilika. Mradi bado haujakamilika kwa 100%. Kwa sasa utekelezaji wake ni kama 50% 51%, lakini tunatarajia tutaendelea kuwaletea fedha mamlaka ya maji Tukuyu mjini, na hii ninatoa agizo kwa katibu mkuu kuhakikisha kuona kwamba mgao ujao huu mradi tuweze na wenyewe kuupatia angalau milioni 500 ili kazi ya usambazaji wa mabomba kwa wananchi iweze kuendelea kufanyika, na hilo ndilo agizo la Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Tutaendelea kuwajibika kumsaidia Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso kuhakikisha miradi yote inakwenda kufanyiwa kazi kwa dhamira safi ya kuona tunapunguza urefu wa wananchi kutembea ili kuweza kupata maji safi salama yakiwa bombani. Hivyo niwatoe hofu wananchi ambao wametaabika kwa kipindi kirefu cha mji wa Tukuyu. Kuanzia kesho wataanza kuona mabadiliko makubwa katika upatikanaji wa maji. Na kwa maeneo ambayo ataona kwamba hapati maji bado, bomba lake halileti maji vizuri, afike katika ofisi zetu za mamlaka ya maji hapa Tukuyu aweze kupatiwa mafundi wakafuatilie, kwa sababu wakati mwingine tatizo ni la mtu binafsi kwenye laini yake na sio tatizo ya eneo lote lile. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza akawa anakosa maji, watu watano wanaweza wakawa wanakosa maji, lakini kile kitongoji maji yapo. Ni matatizo madogo madogo ya kifundi ambayo sisi Wizara ya Maji tumeshakubaliana lazima tuyafanyie kazi, lazima watu wapate maji safi salama yakiwa bombani.